Nilichokubali katika business, katika kitu ambacho wadhamini wakuu wa ili kombe la FA alichopatia kuweza kulitoa kombe kuelekea katika fainali. Unajua limefumbua story mpya tena nyingine. Yaani mvutano ulikuwa ni kati ya Azam na Yanga, si ndio?
Story ilikuwa Azam na Yanga.
Azam na Yanga Ambapo pia ndani ya story ya Azam na Yanga baada ya zile tuzo kupelekwa mbele pia, si ndio, zikazaliwa tena issue nyingine.
Finali.
Lakini nao pia wamekuja na kombe, maana imekuja kuleta story nyingine. Lakini pia ili kombe ukilitazama vizuri, utofauti wake ni kwamba ili kombe bado watu hawajapata maelezo ya nini ambacho kinachopatikana katika ile kombe. Yaani vitu gani ambavyo vina asili ya Kitanzania ambavyo vinapatikana ndani ya ile kombe. Lakini ukiangalia vizuri ni kama lina theluji za barafu kabla kwenda kwenye muungo wake wa juu. Ukitazama vizuri kwenye chini huko ni kama lina theluji fulani za barafu hivi.
Sasa bwana tuache masiara. Unajua Kombe unajua linang'aa yani da.
Kombe ni kali kuliko la Champions League. Alafu pia ukifuatia vizuri ili kombe ni zuri kuliko lile kwenye muonekano. Linafanana sana kombe la CAF Champions League ama klabu bingwa barani Afrika. Lakini hili ni zuri kushinda lile kwenye muonekano fulani. Lakini nafikiri baadaye tukija tukapewa hii story, umeona kama kuna milima, alafu kama kuna theluji fulani hivi ambayo inamiminika, inawezekana ni uwakilishi wa mlima Kilimanjaro pale ndani kama ukitazama vizuri. Kwa hiyo kwenye kile ambacho anachokizungumza Alex, inawezekana baadaye kaja kuelezwa tukaja kupata picha hiyo asili ya Tanzania ikiwepo katika
mashaka ya Alex na mimi pia nayapata. Ukitazama kombe kama ambavyo umeliona hapo kwenye ile theluji ambayo umeitaja, kwa maana kwenye kitako kwa chini pale mdhamini kakaa. Ili mashaka ya Alex ni kwamba ataondoka huyu mdhamini, Ataondoka na kombe lake.
ataondoka na kombe lake.
Hiyo atakuja tena mwingine, atakuja tena na kombe lake.
Lakini sasa issue ambayo inakuja ni kwamba hapa alipofikia, kwa nini wadhamini wao wapya wameleta kombe lingine jipya lenye muonekano afu inaonekana kuwa zuri kuliko lililopita? Kwa sababu pia wameangalia nyuma ya kombe lililopita. Unakumbuka ile kombe lililopita kuna kipindi ni kama lilimegukaga hivi wakati mashabiki wa klabu fulani wanavutana vutana. Nakumbuka kutokana
na mashabiki ilikuwa wachezaji tu wenyewe.
Hata na mashabiki nao pia nakumbukaga lilipelekwa kwa mashabiki ile ni kama likafungukaga hivi. Sasa ukitazama pia ameangalia ile tatizo ambalo lililotokea. Kwa maana yake ametengeneza kombe ambalo itakuwa ni comfortable katika kushikwa na kila mtu ambaye atapata nafasi ya kuweza kulishika. Lakini pia hii itakuwa deni kwa mdhamini ambaye atakayefuata ama ambaye atachukua nafasi. Maana yake sasa ameona huu muonekano, hawezi kuja kuwa na kombe la kawaida, naye pia lazima aweze kufanya kuboresha. Kwa hiyo mimi sina tatizo la kuweza kuwalaumu ama kuilaumu TFF ama kuwalaumu hao wadhamini wapya. Ninachokiomba ni kwamba sisi tushukuru tumepata kombe zuri kwenye mpira wetu, kwa sababu pia ili taji tu, ili huu ushindani wa michuano ya FA mpaka kuwa na makombe mazuri yameanza hii miaka ambayo watu wengi ndio wameanza kuangalia mpira kwenye television. Lakini huko nyuma hakukuwepo na hata ili shindano pia kidogo lifaje lilisimama. Kwa hiyo kwanza tushukuru na tupongeze, kombe ni zuri. Na ukisema mimi unaekea hapa kombe la Champions League na kombe la letu sisi la shirikisho, kombe letu ni bora na ni zuri katika muonekano kuliko kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tushukuru. Kuna muda inabidi tutoe sifa, tutoe credit kwa watu ambao wametoa mawazo yao, wameona kitu gani ambacho kinaweza kutufaa ile hadhi. Hata afisa habari hapo wa Azam amezungumza vizuri. Amezungumza kwamba ili kombe ni linafanana na kule kwenye mashindano ambayo sisi tumefanyaje? Tumeenda. Kwa hiyo tuna sababu kubwa sana kuweza kulichukua kwa sababu inakuwa ni kama taarifa ijayo kuelekea katika mashindano. Kombe ni zuri hata kama linafanana na kombe la klabu bingwa, lakini kombe letu nafikiri ni kombe bora sana katika muonekano kwa sababu pia limetengenezwa kwenye muda huu hasa wa kisasa kuliko michuano ya klabu bingwa ambayo muda mrefu ipo sana katika ushindani.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.